Jesus.
Hizo bana. Hey!
Thank you, Jehovah.
Hey! Oya, rada mmemfanyia nini wewe? Kuja bana.
Niliwaambia
Mmemfanyia nini? Mmemfanyia nini?
achana na mimi, nilikwambia utubu, nilikwambia utubu.
Kama mko mmemfanyia nini? Oya, oya, come, come. Kijana ni mbaya. Ni mbaya wapi? Come.
Ndio watume.
Oya, come, come.
Watume, nashukuru kwa uwepo wenyu.
Come. Come.
Niliwaambia tu mtubu, niliwaambia mtubu, hamkutaka kusikia.
Oya, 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 come, come. Come. Oya, mmemfanyia nini?
Niliwaambia mtubu, niliwaambia muweze kutubu.
Mmemfanyia nini? Eh, hakuna bana.
Pia uweze kutubu ama uweze kufanyiwa hivyo.
Ami hakuna kitu mnaweza nifanyia. Oya, come, come bana, rada. Come.
Asante sana watume.
Mmemfanyia nini?
Asante sana watume.
Mmemfanyia
Uko sawa? Habari zenyu watu wa Mungu, habari zenyu watu wa Mungu. Natumai mko salama. We are thankful kwa siku ya leo, na tunasemanga kila wakati Mwenyezi Mungu tu ndio aabudiwe, hakuna mwingine wa kuabudiwa. Na kama wewe ni mgeni kwa hii channel, si you just subscribe, finya subscribe button, finya kengele, share, like, comment. Na tumia ujumbe watu wengi, tumia ujumbe watu, tumia ujumbe watu, tumia ujumbe watu ili waweze kupata this information, kwa sababu today something drastic, yani kitu ambayo inaenda kushangaza, japokuwa I still don't have any information about it, but niko na ile wanasemanga aje, niko na ile mtu aniambie kwa kizungu hapo chini, niko na ile cameraman namna gani inasema namna gani, namna gani, instinct. So niko na instincts, yani instincts inaniambia kuwa kuna kitu ambayo itaweza kufanyika mahali hapa sehemu ya leo, and hopefully God reveals everything yenye inaenda kufanyika leo, Mungu aweze kureveal. So I'm just but a sent. Mimi ni mtu ambaye nimeweza kutumwa na watu nasema kila wakati Mwenyezi Mungu aabudiwe, Mwenyezi Mungu atukuzwe. So wacha niache story mingi niwaambie, leo asubuhi angel of God, malaika wa Mungu ameweza kunitokea akaniambia kuwa Salim, kuna mahali unastahili kufika, kuna mahali unastahili kufika haraka na upesi. So mimi siku sita sita, ila nikachukua, nikaharakisha, nikavaa kanzu haraka na upesi. Msishangae kwa nini leo nimevalia the jumper. Putting on this jumper iko na reasons. Mnaelewa all this napier grass and hizi mamiba miba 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 miba, but I'm thankful for everything. Nashukuru kila kitu. So the main thing ya leo ni kuwa nimekuwa instructed na mtume wa Mwenyezi Mungu and instructed me kuna kitu ambayo anataka watu leo waweze kuona. Pia mimi sijui ni nini, I don't know what it is. Sina any information about it, but nimeambiwa kuna kitu unastahili kuonyesha watu ili waweze kujua kuwa Mungu yuko. Najua mnaamini kuwa Mungu yuko, lakini kuna ile faith iweze kupanda na kupanda na kupanda na ikue aya na ikue aya na ikue aya na ikue aya na ikue aya. Unaona? So I still don't have any information, but naambiwa pale juu is the location. Niliamua tu nianzishe video hapa ili tuweze kwenda moja kwa moja mpaka mahali hapo. I still don't know what is going to happen. Sijui bado nini itafanyika, but wanasemanga tu mtu anastahili kukuwa na imani, imani, kuwa na imani no matter what, just have faith no matter, yani kuwa tu na imani. Alafu pia let us pray for our brothers. Our brothers wanafanya kazi nzuri huko. Our brothers wanapambana na magaidi. Our brothers, watume wanaweza yani watume wanaonyesha barabara, watume wanaangamiza majangili, watume wanafanya kazi njema, and I'm so so grateful kwa kazi ambayo Mwenyezi Mungu anaweza kufanya kutumia malaika ili kuweza kutukomboa. Cameraman bwana, twende twende, director, director, twende twende twende. So as we are going guys, as we are going, tukielekea, tukielekea, tukiweza kuelekea, tukielekea, the best thing you can do, the support you can give us ni maombi tu. Piga magoti na kusema kuwa God protect Salim, God protect akina Fande, and God protect the entire nation. Kile ambacho inaendelea saa hii, sijui niseme namna gani, lakini it's so frustrating na it is so scary. Watu wanauawa hapa na pale, but najua kuwa our mighty God is going to help us. Director, twende, director, twende.
So kile ambacho tutafanya, we're going to do what we were instructed. Tutachukua tu kamera tuseti mahali, then tungoje tuone kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga. Tungoje tuone kama kile ambacho kiliweza kutabiriwa ama kile ambacho kiliweza kusemwa ama kile ambacho kimesema kifanyike kiweze kufanyika. So that's it all, and I'm so grateful. Mwenyezi Mungu tuendelee kufanya nini? Mwenyezi Mungu aendelee kuabudiwa, kutukuzwa, kwa sababu kama sio yeye jamani, kama sio yeye jamani, kama sio yeye, mimi nawaambia leo hii Kamau, Otieno, Odhiambo, Njuguna haungeweza kukua uhai. So you want to set, tunataka to set cameras as my cameraman is working on it. Nataka to set camera tuweze kuweka so that we can know what is really happening, kwa sababu we were instructed by God, we were instructed by the Spirit of God. Tukaambiwa kuwa mahali hapa hakikisheni kuwa mmeweza kuweka CCTV, hakikisheni mmeweza kuiweka angle fulani, hakikisheni mmeweza kuiweka imulike pande zote. So that's what the director is trying to do. Ajaribu kuseti kamera ili tuweze kuona kama kile ambacho Mwenyezi Mungu alituambia, je, itatimia? Hapana, hatukui. We must have faith. Kile ambacho tumeambiwa na Mungu itatimia, whether it be positive, whether it be negative, ina uhakika itaweza kutimia. Alafu pia kaoma pia kananikosesha amani. Nimekuwa na hii homa for a while, kananikosesha amani, but I'm so thankful kwa sababu niko uhai. So that's it. So the director is anaseti camera. Let us just hope for the best. Mimi ndakaa nyuma ya kamera, and guys, please stay with us. Please stay with us. Msiondoke. Msiweze kuondoka. Share the live, share the video at live, share the video ili watu waweze kujua God is really working. God is really working. Naona hata cameraman ameweza kuiseti vizuri, and I think that's the area ambayo iko targeted. That's the area ambayo iko targeted, and let us hope for the best. Hopefully kuwe something, niseme namna gani? Hopefully kuwe something ambayo itaweza kutupatia furaha moyoni. Na mi from where I am, from my own perspective, nimeweza kujua kuwa kwa kweli furaha ni Mungu. Furaha kweli, furaha ni Mungu. I think cameraman, that's the best place inaweza wekwa. Yeah, sijui kama inaweza suluhisha hivi kidogo. Yeah. Wacha tungoje. Unajua nasemanga ukiweka mtego wa panya au kwangi hapo uongoje panya ishikwe. Huwa unakaa mahali unangoja, ama huwa unajificha unangoja panya hiyo iweze kushikwa. Huwa ukai sehemu hiyo, ama huwa hauingojei. You just wait for wakati wake ufike ile panya hiyo iweze kushikwa. So guys, we just installed a camera. My director ameweza kuifanya hivyo, and so let us wait, let us hope for the best. So nakuwa nimetulia hapa kando, nakuwa nimetulia. I'll be watching. I'll be watching what is going to be trapped, ama ni nini inaenda kushikwa, ama ni nini inaenda kuonekana. Unajua, when the Spirit of God ikikwambia kuwa you need to put a camera there, ama Mwenyezi Mungu akikwambia kuwa weka CCTV hapo, sio tu kwamba Mungu ajui, but he only wants to make you see it. Anataka uweze kuiona. So let us wait, tungoje jamani. Sijui ni nini, I don't know ni nini ambayo Almighty God aliniambia niweze kuweka hapa kamera, but let us just hope for the best. Hatumtakie yote mabaya, ila tumtakie yote pia Hatumtakie yote mabaya. Yani hatumtakie yote mabaya. That's all. That's all, that's all, that's all. Also guys, subscribe, subscribe. Pigeni your subscribe button. Pigeni your subscribe button. Subscribe guys. Pigeni your subscription. Share. Comment. And I'm assuring you everything is going to be okay. Wacha tungoje. Sasa cameraman nimekupata. Wacha tungoje tuone namna gani. Wacha tuone kama kile ambacho Mwenyezi Mungu alituambia. Hapa na wanasemanga inua imani. Inua imani yako. Mwimbie Mungu wimbo ambazo zitaweza kumfurahisha. Sio sasa tunasikia wimbo Vybz Kartel, sasa tunasikia wimbo gani? Sikia wimbo Mwenyezi Mungu. Usisikie sijui ati yo hip hop sijui gama tona sijui omse sijui bend off sijui nini nini nini, wimbo ambazo hazifurahishi. Piga magoti, imbia Mungu. Mara oh sijui oh money can't buy happiness. Hapana. Muimbie Mungu. Amka hata asubuhi. Amka hata asubuhi. Anza na sifa. Unajua kuna plot ingine nilikuwa naishi, kulikuwa na jirani mwingine mtundu, yani kila asubuhi tu ni reggae, sijui Buffalo Soldier, sijui nini nini, sijui Born to Suffer. Hey, yani hata nikashangaa huyo jamaa alikuwa tu ana suffer. Hey bana, nini inafanyika? Tungoja hata kama ni 1 hour tutangoja.
Sema hiyo mzigo haijafika.
Do you see something?
So come tulie hapa tukimpigia.
Guys, do you see something?
Come tumpigie tusikie amefika wapi.
Buda
Hmm? Wewe kwani alikwambia aje ile masaa ingine mkiongea naye?
Niambia leo shughuli itakuwa shua, unacheki.
Mimi aliniambia before saa 7 bana, na sasa saa 7 naelekea saa 8.
Na mimi najua tu kuongea hizo, unacheki.
Ah, unafaa mwambia na donga pendi hizo za kucheleweshwa bana.
Hivyo.
Unafaa mwambia donga pendi hizo.
Mimi nilimwambia tu mimi sipendi hizo. Mimi sasa nilimwambia mimi sipendi, unacheki.
Akasema,
Mambo tu zake akasema hizi ni unacheki. Sasa mimi nashindwa
Ai, mimi ikiwa ngori mimi nakuachia hiyo ngori nasemea.
Ah, yeah.
Ai, na sasa wewe bana, simpigie basi ama nikupeteje basi mbonge naye.
Yeah.
Mwambie harakishe bana, masaa ndo mbaya.
Pigie.
Hebu mpigie, masaa ndo mbaya.
Ah, laki.
Walai, acha nikupe yangu. Inaingia, hebu bonga naye inaingia.
Yeah. Halo chaji. Rada gani uko wapi bro? Bro kwani tulibongaje? Masajo, unajua hii shughuli vile inakuanga, sawa? Ati nini? Masajo, harakisha bro, acha ufala bro. Si hatuna hiyo time, unacheki. Bana. Kwanza hizo yako ni ya udu. Jo, bana jo, bana jo. Yeah. Malaya, bwana niambia nini?
Nalia ni anasema aje?
Sema ati ya mbato.
Acha tumtegee, tumpe kitu kama 2 hours hivi. Asipokaa mtu apigie aseme basi tujue venye itakuwa.
Unajua sema ukisikia hizo mariba bana, hizo zitakuwa tifla.
Ama kwa seme mwachie mimi ndio venye nitamsuka.
Eh bana, tulikuwa
Lakini basi hizo mali zikikaa zikiwa tu poa live live. Kama za last time. Za last time zilikuwa za watu wakubwa na tulikuwa tunadai za watoi.
last time ilikuwa fuck up. Last time zilikuwa fuck up.
Azi tulikuwa tunadai za watoi bana, akaleta za watu wabigi. Watu wamezeeka. Wewe mwambie kama ni miguu, kama ni kidney za watoi. Alafu sitajua.
Ah, unajua kwanza ule boy mimi si nilimshangaga ule boy alikuwa ufala.
Ah.
Eh.
Akicheza bado tutamshanda, jua lose na tuwezi acha lose.
Eh.
So acha tuone akika tutajua.
Ah,
Alfred gani wewe umenifichia?
ai wapi mimi sipendi.
Eh? Si watokenga tu siku za shughuli bana. Siku za shughuli watokee.
Unajua, unajua.
Siku za kichele bana. Siku za kichele pekee yake ndo mimi nakuonanga.
Ya wewe kichele.
Sikuonangi siku zingine.
Ah, mimi si unajua benye mimi si unajua tu ngori zangu bana.
Ah.
Tushamalizana na wale mambanga.
Hebu acha nione. Bana, hadi nilikuwa nimeenda kuletea kimoja, si ukiwashe bana. Nilikuwa nimeenda kuletea kimoja bana, ukiwashe bana.
Ah, wapi wapi.
Ukiwashe bana tusikie hata fiti. Umesema aje hapa tunatoka na ngapi? Hapo una mura ngapi ngapi hapa?
Ah, kwani tulibongaje? Si ni 25 unacheki, mita 25 unacheki.
Ngapi? Mm, mm, mm,
Alafu seme yanakula kinde yake, kwani umesahau ile shughuli yetu bana.
mm. Kinde yake so we uliambiwa msichana kula ngapi wewe mwenye anazileta?
Oh, ya tukuongea, mimi nilimwambia tutabonga huo masaa, wewe unajua eh.
Eh, acha kam kwanza ashatudileisha.
Tunaweza dimgeuzia huyu ako na ufala, nakwambia eh.
Tuweza mgeuzia wewe pia ni za shando. Mm. Auradi. So 15 yetu.
Oi.
Eh, hiyo ni rada wallahi. Acha tuone.